Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Vipindi hivi vimeandaliwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na vitakuwa vikirushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la vipindi hivi ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika vipindi hivi pia tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Katika kipindi cha leo tunakuletea tukio la uzinduzi wa Chuo cha Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi cha Wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Kupitia kipindi hiki pia tutakufahamisha mipango mbalimbali inayofanywa na serikali katika kuhakikisha vyuo vya VETA vinasambaa katika wilaya nyingi zaidi nchini. Utakuwa nami msimulizi wako Dora Tesha. Karibu tuwe pamoja. Mtazamaji, tarehe 9 Julai 2019 ilikuwa siku ya kihistoria kwa wananchi wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora baada ya chuo cha VETA cha wilaya ya Urambo kuzinduliwa rasmi, ikiwa ni tafsiri kwamba sasa wananchi wa Urambo wamesogezewa elimu na mafunzo ya ufundi stadi karibu nao. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alikuwa mgeni rasmi katika tukio hilo la uzinduzi, ambapo aliwasili chuoni hapo na kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Aggrey Mwanri, viongozi mbalimbali wa serikali, mwenyekiti wa bodi ya VETA ndugu Peter Maduki, mkurugenzi mkuu wa VETA Dr. Pancras Bujulu na watendaji mbalimbali wa VETA. Baada ya mapokezi hayo, mgeni rasmi Profesa Joyce Ndalichako alikata utepe na kuzindua chuo cha mafunzo ya ufundi stadi cha wilaya ya Urambo na kuleta nyuso za furaha kwa hadhira iliyokuwa ikishuhudia tukio hilo.
Hongera sana mkuu, asante sana. Hongereni sana.
Hongera sana. Asante sana mama. Asante sana.
Chuo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi cha VETA wilaya ya Urambo Tabora kimefunguliwa rasmi na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako Mbunge tarehe 9 Julai mwaka 2019.
Baada ya uzinduzi huo, Waziri Ndalichako alitembelea karakana zilizopo chuoni hapo ambazo ni karakana ya ushonaji na mitindo ya mavazi, karakana ya umeme, karakana ya kompyuta pamoja na karakana ya ujenzi.
Idadi ya wanafunzi tunatarajia kuwa na wanafunzi karibu 22 kwa 22. Lakini sio 22 hao wanaweza kuwa long courses, lakini kuna vile vile short courses tunafanya. Kwa hiyo kama watapata vijana ambao wanataka kushona, kujifunza kushona kwa short courses kutoka kwenye maeneo ya Urambo, na wanaweza
Wanaweza kaja. Sawa. Inaweza kashona hata manani ya skati, nguo za skati.
Basi. Sio tu uzalishaji mheshimiwa, zigzag, marembo na nini yale, darizi na vitu kama hivyo ndio vinatoka hapo.
Nitawaletea kitenge changu.
Na Mheshimiwa Waziri, sio tu vifaa, hata ukiangalia ukarabati wenyewe ni wanafunzi.
Kazi yote ni wanafunzi wasimamiwa na walimu wao.
Wasimamiwa na walimu wao.
Sawa. Basi vizuri sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Hapa tuna tunaita ni clamp meter ambayo tunapima load ya kitu ambacho kinachoingia bila hata kugusa kina load. Mradi waya unakuwa katikati, basi unakuwa na Mheshimiwa Waziri, hapa tuna mega meter. Hii tunaitumia kwa ajili ya kudetect wrong footing ambayo inazalisha hapa inazalisha volt mpaka 50.
Baada ya kutembelea karakana, Profesa Ndalichako na wageni wengine waliwasili kwenye jukwaa kuu na kukutana na wananchi wa Urambo, ambapo vijana wa JKT Urambo walianza kwa kutoa burudani na hatimaye Waziri Ndalichako kuzungumza na wananchi.
Watoto wa miayo.
Makofi kwao jamani, tuwashangilie vijana wewe. Jamani, tuunge mkono mama yetu, yuko mwenyewe.
Wamama vigelegele. Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi, ufundi stadi za kazi na stadi za maisha.
Jamani, tumuunge mkono mama, tumuunge mkono mama, yuko peke yake jamani. Tumuunge mkono mama Sita, mtoto wa Urambo. Haya, watu wanateremka. Mwinjilisti anajiangalia mifukoni kwake. Mwinjilisti, mama Ndalichako, mikono juu, mikono juu. Anacheza kweli kweli, mheshimiwa mgeni rasmi. Haya, naona mkuu wa mkoa naye amejiachia. Anarudi mheshimiwa mgeni rasmi.
Hatimaye Waziri Ndalichako anazungumza na wananchi wa Urambo juu ya ujio wa chuo hicho.
Urambo oye! Chuo cha VETA oye! Chuo hiki cha VETA Urambo ambacho tunakizindua leo ni kimetokana na majengo ambayo yalikuwa yametumika katika ujenzi wa barabara, lakini wizara ilitoa kiasi cha shilingi milioni 217 na 251,000 ili kukifanya kiwe na muonekano huu mzuri kinavyoonekana. Lakini pia mmejionea tulivyokuwa tunapita kule ndani, tayari tumekwisha nunua samani, tumekwisha nunua vifaa na vitendea kazi vya ofisi kwa ajili ya kuanza mafunzo. Tumenunua vitanda na magodoro kwa ajili ya wanafunzi 100. Kwa hiyo hii yote imefanyika kwa hizo gharama za milioni 217. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa VETA, walitumia utaratibu wa force account ambao kwa kweli unaokoa fedha sana, kwa sababu ukiangalia Kazi iliyofanyika ukiangalia kiasi cha majengo yaliyopo ni mengi sana ukilinganisha kama tungetafuta mkandarasi wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo naamini kwamba VETA wataendelea kutumia mfumo huu kwa sababu mahitaji ya shule za sekondari, mahitaji ya vyuo bado ni mengi. Kwa hiyo tunahitaji kutumia mfumo ambao fedha ambayo inapatikana itumike na kuwe na tija. Ninaamini kuwa chuo hiki ambacho kimeanzishwa muda huu kimekuja wakati mwafaka na kitatumika vizuri kutoa mafunzo na ujuzi, huku nyuma kukiwa na tukiwa na ufahamu kwamba mkoa wa Tabora kama alivyosema mkuu wa mkoa, nao umeamua kufunguka na umeamua kuweka viwanda. Hatutaki kuona wana Urambo wanakuwa ni wasindikizaji, wabeba mizigo ya watu ambao wanakuja kufanya kazi. Tunataka wana Urambo wawe mstari wa mbele katika kuleta maendeleo katika Urambo yao. Urambo oye! Nimeambiwa kwamba siku za nyuma hata kuwafundisha tu madereva wa bodaboda, watu wa Urambo walikuwa wanalazimika kusafiri kwenda Tabora. Serikali hii ya awamu ya tano, serikali inayowajali watu wote bila kujali maeneo yao, imewaletea VETA hapa Urambo.
Katika tukio hilo pia, Waziri Ndalichako alizungumzia mpango wa serikali katika kuhakikisha vyuo vya VETA vinasambaa katika wilaya nyingi zaidi nchini, huku akiainisha lengo kuu la serikali.
Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka 2019-20 tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vipya vya wilaya 25 ambavyo vyuo hivyo vitajengwa katika wilaya za Chunya, Kilindi, Korogwe, Ukerewe, Igunga, Pangani, Kishapu, Rufiji, Uyui, Kwimba, Bahi, Mafia, Longido, Mkinga, Uvinza, Ikungwi, Iringa Vijijini, Lushoto, Mbarali, Monduli, Buhigwe, Ulanga, Masasi, Butiama na Chemba. Magufuli oye! Magufuli safi! Serikali ya awamu ya tano imeahidi kujenga uchumi wa viwanda na tunahakikisha kwamba tunajenga vyuo vya ufundi stadi ili viwanda vinapojenga wasije na watu kutoka nje. Na vyuo vyetu tunavyovijenga tunahakikisha kwamba fani zinazowekwa zinaendana na mazingira ya mahali ambapo chuo kinajengwa.
VETA, msimamizi wa mafunzo ya ufundi stadi Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, tunatambua majukumu na tunatambua jinsi ambavyo mawaziri wetu wananchi, na mara nyingi tunaona hii ya nchi na kona zote za nchi yetu kupigania maendeleo ya Watanzania.
Naye mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Aggrey Mwanri alitoa wito kwa wananchi wa Tabora kukitumia vyema chuo hicho kwa maendeleo ya mkoa wa Tabora.
Tunakushukuru mkuu kwamba ilikupendeza pia kwa ano muhimu kwa kujiunga na jambo hili. Hukuishia hapo tu, mazungumzo yalipoanza ya kuanzisha chuo cha VETA hapa katika eneo hili, ambao wakurugenzi wako na mwenyekiti wote wameeleza vizuri sana katika maelezo yao. Kwa kweli hukusita kulikubali jambo hili na kulipa mkono na kulibariki kwamba liweze kuendelea. Nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora na kwa niaba ya serikali kukushukuru wewe, na kwa namna ya kipekee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa rais na pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wote wamebariki jambo hili na ndio maana unaona tunapata mafanikio makubwa kiasi hiki. Eneo kama hili pale Uyui, Mheshimiwa Rais alipokuwa waziri wetu wa ujenzi wakati ule, aliruhusu litumike kwa ajili ya maendeleo ya jamii, wakawekwa vijana wetu wa polisi pale, wao wanakaa pale na imetusaidia sana kama serikali. So tulikuwa na matatizo ya nyumba za polisi, kwa hiyo eneo kama hili litumika hapa. Likaja wazo hili, na wazo hili lilipokuja hapa palikuwa kuna mawazo mengi mengi. Mama Sita, mbunge wetu, mimi nasimama hapa kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi. It is my judgment kama mkuu wa mkoa kwamba ushawishi mkubwa ulitoka kwa mbunge wetu Mama Samuel Sitta.
Alipambana kweli katika jambo hili, na ni kupitia yeye Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliniita na kuniagiza kwamba nikae na wadau wote ambao tulikutana katika chuo chetu cha kilimo pale Tumbi kuzungumzia umuhimu wa kwenda katika direction hii ambayo Mheshimiwa mbunge wetu alishawishi. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza, tukaelimishana pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji na baadhi ya madiwani walioko hapa, wote tukaelewana katika swala hili ambalo linazungumzwa hapa. Na leo nasema kwamba Mheshimiwa mbunge, umesimama katika nafasi yako kama mwakilishi wetu na tunakusaluti kwa kazi nzuri uliyofanya. Nzuri. Watu wa Urambo sasa sisi tunasema hiki ni kifaa, kitumieni kiwafae. Nyinyi ndio mnabeba dhamana ya kutunza. Kama tukija hapa sisi tukuta mnaanza kuiba madirisha hapa, mimi nakomba kitongoji chote na sukuma ndani. Sasa nifanyeje sasa? Wewe uje huko wewe, kazi yote ile uliyofanya, mmesikia mahesabu yaliyotolewa na mkurugenzi hapa. Kwa matumaini yangu ni kwamba tutafanya hivi. Lakini kwa nini tunasherehekea jambo hili watu wa Tabora? Ni kwa sababu tunajua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amebeba maono ya taifa hili. Ametutamkia kwamba tunataka tutoke katika uchumi wa chini tuende katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake kubwa ni viwanda. VETA Urambo ni jibu la hilo swali na ni jawabu la hilo tatizo. Kwa hiyo vijana mnaonisikiliza hapa, mnaitwa mje VETA hapa ili muweze kupata stadi za aina mbalimbali. Mtajifunza mambo ya udereva, mtajifunza mambo ya kujenga.
Mwenyekiti wa bodi ya VETA ndugu Peter Maduki alielezea mipango mbalimbali ya VETA katika kuongeza udahili.
Ambaye ametuwezesha zawadi ya uhai na kuweza kuiona siku hii ya leo, siku ya furaha. Mheshimiwa Waziri pamoja na uongozi wote na wananchi tuliopo hapa, niseme ukweli kwamba VETA imeweka mkakati kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kila wilaya inapaswa kuwa na chuo cha ufundi stadi. Vile vile mpango wetu wa maendeleo ya taifa na vile vile na mpango wetu wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Na ndio maana kufuatana na ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeweza kuhakikisha kwamba chuo cha Urambo, wilaya ya Urambo kinapatikana. VETA tunataka kuona kwamba tunapanua na kuongeza udahili wa wanafunzi wa mafunzo ya ufundi stadi, na ndio maana wenzangu wataeleza kwa Urambo tumeweza kupanua namna gani. Lakini la pili ambalo tunalifanya ni kuboresha ufundishaji na kujifunza kwa mafunzo haya, ambapo kwa sasa tunaongeza vifaa katika vyuo vyetu vyote. Tunahakikisha kwamba vile vile tuna walimu wa kufundisha wa kutosha, na vile vile tunahakikisha kwamba miundombinu inakuwepo. Nadhani wenzangu wataeleza. Si hivyo tu, tunataka kukuza uzalishaji katika viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwa kufanya nini? Kwa kweli tunahakikisha kwamba VETA inaendelea kufanya ubunifu ili kusaidia viwanda vidogo vidogo viweze kuanzishwa na vile vile vilivyopo viweze kuboreshwa, na sio tu viwanda lakini hata uchakataji au uchimbaji, uchakataji wa madini na vile vile utoaji wa huduma. VETA yenyewe haiko nyuma. Sasa hivi karibuni tutafungua kiwanda cha samani kule Dodoma. Karibuni tunaboresha kiwanda chetu cha kukata nyama kule Dodoma. Tunaendelea kuboresha hoteli zetu zinazotoa huduma, kwa Kiingereza wanasema hospitality, za Kiswahili hii kitu kingine, ukarimu. Mheshimiwa Waziri, haya yasingeweza kufanyika, na ndiyo maana ninaomba ishukuru serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi thabiti wa kuzingatia maslahi ya nchi na wananchi na hasa Maskini na walioko kijijini kama hapa tulipo. Ndio maana Urambo tumeweza kujenga VETA.
VETA, msimamizi wa mafunzo ya ufundi.
Naye mkurugenzi mkuu wa VETA Dr.
Mheshimiwa mgeni rasmi, historia ya chuo ni kama ifuatavyo.
Pancras Bujulu alitoa maelezo ya kina juu ya chuo hicho na kuainisha kozi zitakazotolewa chuoni hapo.
Chuo cha Ufundi Stadi cha Wilaya ya Urambo kinamilikiwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani VETA. Chuo hiki kimetengenezwa kutokana na kukarabatiwa kwa majengo yaliyotumiwa na mkandarasi alijenga barabara ya kutoka Ndono hadi Urambo. Baada ya mkandarasi kukamilisha mradi huo, wakala wa barabara Tanzania TANROADS ulikabidhi majengo hayo kwa halmashauri ya wilaya ya Urambo mwezi Machi 2018. Lakini kutokana na uhitaji mkubwa wa chuo cha ufundi stadi katika wilaya hii ya Urambo, halmashauri ya wilaya iliamua kwa majengo haya yatumike kuanzisha chuo hicho. Hivyo halmashauri ilikabidhi majengo hayo kwa VETA mnamo tarehe 5 Machi 2019 kwa ajili ya kuyakarabati ili yakidhi mahitaji na vigezo vya msingi vya kuanzisha chuo cha ufundi stadi. Jumla ya majengo yaliyokabidhiwa ni 15 ambayo yako katika eneo la ukubwa wa mita za mraba 45,000. Ndugu mgeni rasmi, gharama za ukarabati na kukamilishwa kwa chuo hiki ni kama ifuatavyo. Majengo yaliyokabidhiwa kwa VETA yalitumiwa na mkandarasi kwa ajili ya ofisi, maabara na makazi. Maabara za mkandarasi zilitumika kwa ajili ya kupima vifaa vya kujengea barabara kama lami, kokoto, zege na udongo. Hivyo yalihitaji marekebisho makubwa ndipo yafae kutumika kama chuo cha VETA. Marekebisho hayo yalihusisha kubadili baadhi ya majengo kuwa madarasa, maabara ya kompyuta, karakana za mafunzo, mabweni ya wanafunzi na nyumba za kuishi wafanyakazi. Gharama za ukarabati wa majengo hayo, ununuzi wa samani, ununuzi wa vifaa na zana za kufundishia imefikia shilingi za Tanzania milioni 217,251,708 tu ambazo zimetolewa na serikali yetu tukufu ya Tanzania. Naomba nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu kwa kuona umuhimu wa kutoa fedha hizo ili kuwezesha chuo hiki kujengwa na kukamilika hata kikazinduliwa leo. Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyoona wakati tunatembelea eneo hili, ili chuo hiki kiweze kukamilika vizuri kitahitaji sehemu ya wanafunzi kupata chakula. Kwa hiyo VETA imejizatiti kukamilisha eneo hilo na imeshatenga milioni 20 ambazo zimeshafika kwa ofisi ya mkurugenzi wa kanda ya magharibi ili kazi hiyo iweze kuanza mara moja baada ya uzinduzi huu. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo kazi ya kujenga bwalo la chakula na jiko itaanza ili wanafunzi wanapoanza wapate sehemu ya kupata chakula. Ndugu mgeni rasmi, eneo la mafunzo VETA Urambo tutatoa mafunzo kwa kuanzia katika stadi 4 kama nilivyosema, stadi za umeme wa majumbani, ushonaji, ujenzi na uhazili na matumizi ya kompyuta. Chuo hiki kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 160 kwa wakati mmoja kwa mafunzo ya muda mrefu na wanafunzi zaidi ya 500 kwa kozi za muda mfupi kila mwaka. Mafunzo hayo ya muda mfupi yatatolewa kwa stadi zote zilizotajwa hapo juu, lakini pia mafunzo ya muda mfupi yatatolewa kwa udereva, ambapo ndugu mgeni rasmi tunafurahi kukuambia kwamba VETA imeshatoa gari liko pale kwa ajili ya kuanza mafunzo ya udereva. Kwa hiyo tunalikabidhi rasmi leo kwa uongozi wa chuo chini ya halmashauri ili vijana wetu waanze kujifunza udereva kuanzia sasa hivi. Ndugu mgeni rasmi, katika mafunzo haya ya muda mfupi tunatoa pia mafunzo maalum kwa wajasiriamali, akina mama, vijana na vikundi mbalimbali kulingana na soko la ajira ili waweze kujiajiri, lakini pia itakapobidi kuajiriwa. Kwa hiyo watajikusanya katika vikundi mbalimbali vya ujuzi wao, na tutatoa wataalamu kutoka katika chuo hiki na vyuo vilivyo karibu vya Tabora na Ulyankulu kwa ajili ya kuwafundisha wapate stadi za kujiajiri, lakini itakapobidi kuajiriwa au kuajiri wenzao.
Mtazamaji, na sasa tumsikilize mbunge wa jimbo la Urambo Mashariki Mheshimiwa Margaret Sitta akitoa shukurani zake kwa VETA na kutoa wito kwa wananchi wa Urambo.
Walioko chini ya mamlaka ya VETA wanafanya kazi, nasema mbele ya Mwenyezi Mungu. Amekuja hapa mkurugenzi soko, hakuna maji hata tone, hakuna umeme, wamekata baada ya kituo hiki kukabidhiwa na wale makandarasi. Hakuna umeme, hakuna maji. Lakini ndugu soko kwa kushirikiana na mkurugenzi wake ndugu Bujuru na mwenyekiti ndugu Maduki na wote kwa kweli wamefanya kazi. Walikuwa wanashinda hapa, wanalala hapa. Jamani, tuwapigie makofi. Kwa kweli mimi sijui tuseme ni utamaduni au culture ya utendaji kazi ya watu wa VETA. Kada mbalimbali zilikuwa hapa, wakashirikisha na wengine wakina waliotoka wafanyakazi kutoka halmashauri, walikuwa wanashinda hapa, wanalala hapa, wanapikiwa chakula, wanalala hapa. Wangapi wako tayari kulala kazini? Nyosha mkono. Urambo oye! Unaona hata mikono hakuna ambao wako tayari kulala kazini. Lazima tuwe na vijiji vinavyotoa watoto wanaokuja kuchukua mafunzo hapa. Na kuanzia nikasema mimi binafsi kwa kuthamini mafunzo haya nitatoa 60,000 kwa wanafunzi wote kijiji kimoja kimoja, yani mtoto mmoja kila kijiji. Tuna vijiji vingapi hapa? 59, lakini tukasema pia na Urambo wanafika kama watoto 62 hivi. Mimi nitatoa 60,000 kwa kila mtoto atakayetoa kila kijiji, kama njia ya kuhamasisha muwalete watoto wetu hapa, lakini pia wa vijiji vijue kwamba kuna chuo hapa. Urambo oye! Urambo oye! Kwa tukitumia hiki chuo vizuri, tuwalete watoto wetu hapa wakue, lakini pia wapate uzoefu wa aina yoyote utakaowasaidia maishani mwao. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anakazania sana swala la viwanda. Viwanda vitahitaji watu wanaojua welding, mambo ya plumbing na mengine mengi ambayo wataanzisha hapa. Tuwalete watoto wetu hapa waje wasome hapa, itawapa nafasi ya kukua wote, hata na wavulana, lakini pia itawapa nafasi ya kuajiriwa au kujiajiri wenyewe.
Katika kuhitimisha tukio hilo, mgeni rasmi na viongozi mbalimbali walipanda miti ya kumbukumbu kwenye eneo la chuo hicho na baadaye burudani kuendelea. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0736505027. Barua pepe pr@veta.go.tz, au unaweza kupiga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63 409.